Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inakuletea utabiri ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya ziwa Tanganyika. Hali ya bahari kwa wastani inatarajia kuwa na mawimbi madogo madogo. Mifumo ya anga inaonyesha hali ya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika maeneo ya ziwa Victoria na maeneo ya magharibi mwa nchi, na hii hali inatokana na kuwepo kwa mgandamizo mdogo wa hewa. Usiku wa leo tunatarajia kuwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria kutakuwa na hali ya ngurumo za radi na mvua katika sehemu chache, wakati maeneo mengi hapa nchini yanatarajia kuwa ni makavu kwa ujumla. Siku ya kesho tunatarajia kuwa katika maeneo ya Kagera, Geita, maeneo ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara na maeneo ya Kigoma, Tabora, Katavi kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua, wakati maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam kwa pwani kutakuwa na mvua nyepesi katika sehemu chache, wakati maeneo mengine ya nchi yanatarajia kuwa ni makavu. Tumalize utabiri wa hali ya hewa kwa kuangalia hali ya utabiri kwa siku 4 zijazo katika baadhi ya miji na majiji hapa nchini. Maeneo ya Dar es Salaam kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 32, wakati maeneo ya Dodoma kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 32. Mwanza kiwango cha juu cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 27. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 33. Mbeya kiwango cha juu cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 28. Morogoro kiwango cha juu cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 32. Arusha kiwango cha juu cha joto kinatarajia kwa nyuzi joto 29. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, naitwa Tunza Sanane. Asante na siku njema.